Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kujipatia update ambazo zimeenda shule, update kali kabisa. So unachotakiwa ukifanya bana wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kusani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, tunajua kabisa mambo ambayo yanaendelea kati ya TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz. Tunaona kabisa hali bado inazidi kuwa tete. Tunaona kabisa makubaliano hayawi, tunaona zile ambazo tunasema kabisa agreement kati ya hawa wawili tunaziona kabisa zikiwa zina kwenda kombo, yani maana yake hazitimii, kwa sababu hawa wawili wanaonekana kama vile kila mmoja kuwa amemchoka mwenzake kabisa. Lakini watu wengi wakiwa wanauliza maswali mengi sana hivi, mfano kama TanashaDonna Oketch kwa sasa hivi akatokea mtu wa kumuoa, je, Naseeb Junior ataenda kukaa wapi na atakwenda kukaa na nani? Ambapo mzozo huu hapo bwana umeweza kutoa majibu mengi sana, ambapo kila mmoja alizidi kuongea yake kama yake, lakini at the end of the day TanashaDonna Oketch ndiye ambaye atafunga na majibu ambaye na jibu lake ambalo hilo ndo litakuwa suluhisho la mwisho kabisa kutokana na majibu ya watu ambao wanasema. Watu wengi wakisema kwamba siku ambayo TanashaDonna Oketch ataweza kuolewa na mwanaume mwingine, basi Naseeb Junior itabidi aende kwa Diamond Platnumz na kule aweze kwenda kulelewa. Lakini pia watu wengine wakasema kabisa haiwezekani TanashaDonna Oketch akamruhusu Naseeb Junior kwenda kwa Diamond Platnumz aweze akalelewe kule, bali tu lazima atampeleka kwa bibi yake ambaye ni mama yake TanashaDonna Oketch ili aweze kwenda kulelewa kule. Bwana, kitu hicho hapo kusema za ukweli kimeibua mjadala ama kimeweza kuibua debate kubwa sana ambayo haijawahi kutokea, na kama iliweza kutokea basi hii tunaweza kusema ilikuwa ni babu kubwa, kwa sababu sio kitu kidogo hata kidogo, kwa kitu kama hiki hapa kuweza kutokea na kuonekana kipo complicated sana, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa TanashaDonna Oketch pindi tu atakapoachana na Diamond Platnumz basi angeweza kuondoka na mtoto wake sehemu hiyo hapo ambayo angeweza kwenda kuolewa tena. Mimi ninahisi kabisa TanashaDonna Oketch hawezi kabisa kumwacha Naseeb Junior, hata kama angeolewa na nani lazima angeweza kwenda na Naseeb Junior, kwa sababu yeye kama yeye kashasema kabisa anapigania maisha yake yeye kama yeye kwa sababu ya mwanae huyo hapo Naseeb Junior. Kwa hiyo watu wanaoendelea kusema kwamba sijui TanashaDonna Oketch akiolewa na mtu mwingine sijui mtoto atampa nani, sijui atamweka wapi, hiko kitu yabidi wao kama wao kwanza na wakisahau, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaonekana kabisa ya siku ambayo ataolewa na mtu mwingine, ujue ni mtu ambaye atakuwa na mtoto wake. Bana, hii hapa tunaweza kuiona hata kwa Diamond Platnumz wakati ambapo mama yake aliweza kuachana na mzee Abdul, tuliona kabisa mama Sandra amebakia kuwa na watoto wake na akiwa nao kinaga ubaga kwamba yeye kama yeye hajaweza kuacha, yeye aliweza kushikamana nao mkono kwa mkono, bega kwa bega mpaka wakafika pale ambapo sasa hivi wameweza kufika. Kusema za ukweli, kitu hiko hapo bana kimekuwa kitu cha kiungwana, kimekuwa kitu cha kishujaa, na hapo ndipo ambapo mama zetu wengi wanapewa credit kubwa sana. Mama kama mama hawezi akaishi maisha yeye akaonekana yeye anakula raha, alafu at the end of the day aonekane eti mtoto wake anapata tabu. Kitu hicho hapo hakuna mama yoyote ambaye anaweza kukifanya. Akifanya mama ambaye ujue labda tu kidogo akili zake sio nzuri, lakini mama wengi, mama wetu wamekuwa wakitupenda sana na kutujali sana, na ndio maana tunaona kabisa TanashaDonna Oketch anaonekana kabisa Naseeb Junior ndo roho yake ile pale, hauwezi kumwambia chochote kutokana na Naseeb Junior. Basi Naseeb Junior ataendelea kula raha, ataendelea kuwa kushoto kwa TanashaDonna Oketch mpaka pale mwisho wa uhai wake, ama mpaka pale ambapo Tanasha Donna au mpaka pale ambapo Naseeb Junior ataweza kujitegemea katika maisha yake, na hapo ndipo ambapo TanashaDonna Oketch ataweza kumwachia Naseeb Junior aweze kufanya harakati zake, lakini kwa sasa hivi asikwambie mtu babu, TanashaDonna Oketch hawezi kumwacha Naseeb Junior hata kidogo. Anaonekana kabisa na alishaongea na ataongea kwamba Naseeb Junior ni mtu ambaye kusema za kweli anampa furaha kubwa sana. Akishamuona Naseeb Junior tu yeye kama yeye hujiona kabisa wa pekee, akijiona kabisa ana baba, ana mama, ana kila kitu, kwa sababu Naseeb Junior anampa vitu vikubwa sana, lakini pia anampa ujasiri mkubwa sana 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 TanashaDonna Oketch. So Naseeb Junior bwana hataenda popote pale, hata pindi ambapo wewe utahisi TanashaDonna Oketch ataweza kuolewa na mwanaume mwingine. E bwana, kitu hicho hapo kimeweza kuleta maswali mengi, lakini tu kimeweza kuisha simple like that kwamba TanashaDonna kama TanashaDonna always atabaki katika upande wa Naseeb Junior na hawezi akamwacha Naseeb Junior katika mikono yoyote ile ya mtu, kwa sababu anaamini yeye kama yeye ana uwezo mkubwa, na ndio maana anatafuta kila siku anasaka tonge kuhakikisha kwamba Naseeb Junior anaishi maisha mazuri, anaishi maisha ambayo sio ya tabu, anaishi maisha ambayo yeye kama yeye atafurahia kuwa na mama kama TanashaDonna Oketch. So watu wanaozidi kuongea na kuona kwamba labda eti maybe sijui TanashaDonna Oketch anaweza akamwacha Naseeb Junior kuwa peke yake pindi tu ambapo ataweza kumove on kwa mwanaume mwingine, hilo jambo watu waweze kulisahau wala wasiliwekee sana wala wasilizanie, kwa sababu TanashaDonna Oketch alishaongea kwamba haiwezekani, it is impossible to leave Naseeb Junior to someone, kwamba mpeleke Naseeb Junior kwa mtu fulani, hiko kitu hakiwezi kutokea. Na TanashaDonna Oketch alishaongea kwamba hiko kitu hakiwezi kutokea, labda watu waongelee mambo mengine, lakini waachane na hiyo kitu kwa sababu haitaweza kuhappen, kwa sababu yeye kama yeye anajua ni jinsi gani ambavyo anampenda Naseeb Junior. Hiko kitu bana kimeweza kuwagea furaha sana fansi wa TanashaDonna Oketch, lakini pia ameweza kumgea furaha sana fansi wa Naseeb Junior, na kila mmoja akisema kwamba Naseeb Junior bana amekuwa mtu fulani mzuri sana sana sana, na ambaye amekuwa akipendwa na watu wengi sana sana sana, kwa sababu Naseeb Junior kama Naseeb Junior ameonekana akiwa ni mtoto madhubuti na mtoto maridhawa ambaye amekuwa akikubalika, lakini ambaye akionekana akifanana na Diamond Platnumz kuliko mtoto yoyote yule ambaye ameshazaa na mwanamke yoyote yule. Kwa hiyo Naseeb Junior anabaki kuwa icon katika kipande cha Tanzania, lakini pia katika kipande cha Kenya. Hivyo watu wengi wakiwa wanamwombea Naseeb Junior aweze kukua vizuri, lakini pia aweze kuwa na akili kama aliyokuwa nayo baba yake. E bwana, unaweza kushusha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.